Atajua na maisha yake.
Toka shetani. Ushinde mahali hapa.
Ana kashindwa mtu.
Yaani we mchana wa jua kali unakunywa pombe, unapiga tungi, unapiga kamnyeso mchana, jua linawaka, jua la utosi. Watu mdau wanatafuta hela, wewe unakunywa pombe. Hivi wewe mwenyewe hata uogopi?
Wewe hujui mimi kilichonitokea katika maisha yangu mimi, kila mtu na maisha yake. Naomba tatizo tusifatane fatane kabisa. Elewa, sijui hujanielewa.
Sio kwamba sijakuelewa, hata serikali yetu inakataza. Wewe itakuwa ni pepo, sio akili zako.
Sio pepo.
Wewe mchana jua kali kama wewe unapiga pombe.
Baba, wachungaji wa msongo. Mimi maisha yangu sherehe nishavurugwa na maisha kila kitu. Kwa hiyo mimi maisha yangu noma mimi kunywa pombe tu nipunguza maisha.
Umevurugwa na nini? Kipi kilichokuvuruga maisha yako?
Ah.
Sasa unasema umevurugwa. Kitu gani kilichokufanya umevurugwa?
Nimeuza pikipiki yangu naenda kufanya maisha yangu, bosi yenyewe atajua mwenyewe na maisha yake na mimi na maisha yangu, na mimi niache niende
Jesus is Lord.
Acha subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
nikalale.
Yaani huyu asijakanifia hapa jamani, nikaonekana nimeua kumbe nimemvuta tu. Watu wanatembea na vifo.
Umeona sasa?
Subiri kwanza mlevi.
Umeona sasa nimepata ajali.
Ajali hiyo umejitakia mwenyewe hiyo.
Umeona nimepata ajali?
Umerudi nyuma bila reverse, sijui umerudi nyuma bila kuangalia side mirror.
Sasa wachungaji wa choko.
Sikiliza sasa kwanza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipe tena. Nipe sijaona.
Amen.
Oya we, hizi hapa kwanza mlevi.
Amen. Oya, oya, akula oya, oya, nakubali babu.
Baba, katika jina lako nimemleta mlevi mmoja huyu.
Amen. Amen.
Mlevi mbwa kalewa kalewa.
Amen.
Yupo tilalila.
Amen.
Oya we, hatari hizo.
Amen.
Baba anakwenda kulitoa pepo la ulevi.
Amen. Toa.
Nakwenda kulitoa pepo la ulevi.
Toa.
Baba anakwenda kulitoa, nalinyakuwa.
Toa.
Nalinyakuwa katika jina lako Baba, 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 Baba.
Toa. Toa. Toa.
Nasikia kuna mtu ana vibrate mahali hapa.
Toa. Toa.
Nasikia kuna mtu ana vibrate mahali ulipo.
Toa.
Nasikia kuna mtu anatetemeka. Nasikia kuna mtu anatetemeka.
Amen. Amen.
Nasikia kuna mtu pepo.
Amen.
Nasikia kuna mtu upako unamgusa.
Amen.
Ushindwe shetani.
Kashindwa akatoka.
Toka pepo. Ai, watoto wa Zaburi, ai, watoto wa Mathayo, watoto wa
Ao. Nini?
Jesus is Lord.
Ebeneza, watoto wa Kutoka.
Mtungi wanangu kitambaa cheupe.
Wewe hizi hapa, wewe shu shu shu. Aya, we toka pepo.
Eh.
Toka, twende pale macho kama vile vile unakata roho huku. Na kiduku mama macho kama unakata roho.
Natoka.
Toka pepo.
Natoka.
Aya, toka pepo.
Natoka.
Wewe toka pepo.
Natoka.
Ai, ai.
Natoka.
Sasa subiri kwanza.
Uko wapi?
Nipo huku, unaona pombe sasa mpaka unione.
Hey!
Nipo huku.
Ah, uko hapa?
Huku. Sasa sikiliza kwanza, unajua wewe pikipiki yako umeuza shilingi ngapi?
Ndio baba. Naona 200,000.
200,000. Ha! Na umekunywa pombe ya shilingi ngapi?
250,000.
Pombe ya 250,000. Sasa wewe unakunywa pombe ya 250,000, umeuza pikipiki ya 200,000 na kuwaje? Huu kweli mlevi.
Ndio.
Haijabaki hata buku hapo unipe.
Kasa buku. Ibaki buku, nimechukua story.
Umevuta na sigara.
Sigara.
Jamani hii yani hili pepo halijatoka.
Pandishe vibe.
Sasa wewe mimi naona pepo halijatoka, nataka nikuombee kwa kukupaka mafuta. Sasa hivi watu si wanapaka mafuta?
Mafuta mpako.
Mafuta upako, nataka nikuombee nikupake mafuta upako. Uko tayari kupakwa mafuta?
Nipo tayari kupakwa.
Upo tayari kupakwa mafuta?
Nipo tayari kupakwa.
Upo tayari kupakwa mafuta ya upako?
Baba, nipaka.
Baba, nakwenda kumpaka mafuta ya upako.
Nipaka nijipaka wewe.
Na kupaka.
Wapi sasa?
Tulia kwanza, na kupaka mafuta ya upako. Uko tayari kupakwa mafuta ya upako?
Hizi baby care hii.
Sasa ndio nataka nikupake mafuta ya upako.
Ah, hapana, mafuta kama hayo mpako. Baby care hii.
Sasa ndio nakupaka mafuta ya upako.
Naijua hiyo. Ah.
Bahati yako umegundua mimi mwenyewe mchungaji wa mchongo. Nikakupaka mafuta ungeenda kwa hadisia wale wenzio, ungeacha pombe leo hii.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.